Jumla ya watalii 20,416 wameingia Zanzibar kwa mwezi wa sita mwaka 2021 ambao ni sawa na asilimia 100 ukilinganisha na wageni 9,280 walioingia kwa mwezi wa tano mwaka huu 2021. Abdul Rauf Ramadhani, mkuu wa takwimu za kiuchumi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, ametoa idadi hiyo wakati akiwasilisha taarifa mbele ya wataalamu wa kiuchumi na waandishi wa habari. Amesema watalii walioongoza ni kutoka nchini Ufaransa ambao ni 2232 wakifuatiwa na Wapolish ambao ni 2101, huku soko la Afrika likitajwa kuongezeka.
Bara ambalo limeongoza kwa kuwa na wageni wengi ni bara la Ulaya ambalo waliingia wageni 11,588 ambao ni sawa na asilimia 56.8 ya wageni wote. Bara lilofuatia ni bara la Afrika ambalo limeleta jumla ya wageni 4,009 ambao ni sawa na asilimia 19.6. Tukiangalia mwezi wa June, mwezi kama mwezi wa Mei mwaka 21 tuliona kwamba nchi ya Afrika Kusini iliongoza kuleta idadi kubwa ya wageni, lakini mara hii Ufaransa imeongoza kwa kuleta jumla ya wageni 2232 sawa na asilimia 10.9, wakifuatiwa na wageni kutoka Poland ambao walikuwa ni 2001, 2101.
Akizungumzia ongezeko hilo, katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar Abdallah Mohamed Juma amesema hayo ni matunda yatokanayo na mikakati ya kamisheni na serikali kwa ujumla.
Soko letu ambalo zamani liliyumbayumba la Israel nalo litarudi kuanzia mwezi huu. Niseme tu mikakati hii kama ilivyoelezwa na wataalamu, tuone kwamba ujio huu wa watalii una mchango mkubwa katika masuala zima ya uchumi wa Zanzibar. Kwa nini? Kwa kuongeza mapato kupitia kodi mbalimbali zinazofahamika, lakini vile vile kurudisha ajira kwa wananchi ambazo zimepungua sana wakati wa kipindi cha corona, lakini vile vile kurudisha mzunguko wa fedha hapa nchini.
Dr. Stella Ngoma, mtaalamu wa uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, ameiambia hadhira hiyo kuwa tathmini ya matumizi ya chanjo dhidi ya COVID-19 imesaidia kuongezeka kwa wageni.
China na India hawa ndio wamepata kuchanja watu zaidi kuliko wengine wote duniani. Kitu ambacho kilinishangaza zaidi ni kwamba kwa Kenya wao wamepata watalii kwa hii miezi 6, January, June, wamepata watalii 305,665,000. Compared kwetu sie tumepata 188,798. Sasa picture inaonyesha kwamba kwa Kenya hao waliokuwa wanaenda kutembea kwao katika miezi hii 6 ni Amerika wameongoza, wamefuata wa Tanzania. Tanzania ni ya pili kwenye kutembelea huko Kenya, then Uganda, China, UK, India, Rwanda, Somalia, Nigeria na Ethiopia. Kwetu sie tushukuru kwamba tuko kwenye figa ya 188,000 ambayo tumeifika kwa nusu mwaka. Kwa hiyo hopefully by the end of the year Zanzibar ita excel zaidi kwenye utalii.
Kwa upande wake, Dr. Ulrich Mumburi kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT amesema hii ni dalili njema kuwa nchi itarudi katika hali yake ya kawaida.
Lakini mimi interest yangu ilikuwa kuonyesha kwamba tunajua kabisa utalii unachangia sana pato la serikali katika maana ya income kupitia kodi mbalimbali na tozo mbalimbali. Lakini hii ni sign nzuri kwamba tumeanza kupick up vizuri, na mambo yakiendelea hivi possibility ya kwamba tutarudi back kwenye normal ni kubwa. Lakini serikali na sisi kama Benki Kuu ambao tunajaribu kuangalia sana viashiria vingine vya uchumi, tuna monitor sana vitu ambavyo vinasaidia serikali katika mapato, na kimoja hapo ni hiki hapa. Kwa hiyo always tunaangalia hii trend ya utalii inaendaje. Kama nilivyosema, trend ni nzuri, ingawa hatujafikia kwenye levels ambazo ni normal tulikuwa nazo, lakini still tunaona kwamba tuko on the right track.
Akitoa ufafanuzi wa masuala kutoka kwa waandishi wa habari juu ya hadhari ya wafanyakazi wa uhamiaji katika utoaji wa huduma dhidi ya wageni, mrakibu msaidizi wa uhamiaji Rashid Abdallah amesema.
Kwa kweli idara ya uhamiaji imechukua tahadhari za kutosha kwa watumishi wake dhidi ya COVID. Hii ikiwemo uvaaji wa barakoa na kujitakasa mikono kwa muda wote wanapokuwa kazini na hususan wakihudumia wageni. Na hili liko wazi kwa sababu sasa hivi huwezi kufanya interaction na mtu yoyote bila ya kuwa unatumia hizi tahadhari. Na imeenda mbele zaidi kwa kuwataka kila anayetaka kupata huduma basi anapaswa awe amechukua tahadhari kwa kuvaa barakoa na kutakasa mikono. Na kwa wale ambao wanaokuja kuwasindikiza, tunajaribu kupunguza wimbi la watu ambao hawana Umuhimu wa kufika pale kwa ajili ya kuwasindikiza wenzao katika utoaji wa huduma.
Takwimu za uingiaji ni za mwezi wa sita ambazo zimewasilishwa kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini Zanzibar.